Nikiingia mimi nikiwa kama mbunge nitahakikisha daraja lile mnapanda mnapita kwa magari bila kulipa ushuru, kwa sababu sasa ni muda mrefu Watanzania wa Kigamboni mnanyanyaswa, mnahangaishwa, kila siku ni kutoa pesa tu. Daraja lenyewe limekaa muda mrefu, NSSF wameshakula pesa yao ya kutosha. Kwa hiyo nawaomba sana wana Kigamboni muweze kunipa kura nishughulikie hilo. La pili, nitashughulikia vivuko vyetu. Tuna vivuko ambavyo sasa hivi havipo. Tuna kivuko kimoja pale Kigamboni, wamebinafsisha kivuko. Mimi nitakapoingia madarakani nitahakikisha vivuko vyote vinarudishwa na vinafanya kazi. Kumweka mwekezaji pale aendelee kula pesa yetu ya shilingi 500 500, hilo sitakubaliana nalo. Nitahakikisha mnapitisha vitu vyenu bila shida yoyote. Kwa hiyo naomba wana Kigamboni mniunge mkono. Upande wa pili tutashughulikia swali la vibanda vya wamachinga wadogo wadogo. Wamachinga wadogo wadogo wananyanyaswa sana, wanakimbizana na mgambo kama vile nchi sio ya kwao. Nitakapoingia mimi kama mbunge nitahakikisha tunajengewa vibanda wamachinga, wanakuwa na vibanda vyao vya kudumu ambavyo vitakuwa na matairi. Tutakuwa tunavihamisha, tunaviweka pembeni wakati wa shughuli. Shughuli za kiserikali zikiisha, tunaendelea na biashara zetu. Kwa hiyo swala la kuwakimbiza wamachinga, ndugu zangu, tunalikataa. Sisi kama TLP tumeona ni shida. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono tuweze kushughulikia mambo haya. Upande wa stendi yetu ya Kigamboni, nao stendi imeshachoka ile. Mvua zikinyesha ukiingia stendi pale ndio utakapoona kwamba hapa kuna balaa. Stendi imewashinda watu wa CCM, ni chaji chama, wagombea waliopita kupatengeneza ile stendi. Sisi tutakapoingia kipaumbele chetu tunahakikisha stendi ile inajengwa, inawekewa lami, vumbi na tope lote linaisha hasa kipindi cha mvua. Vile vile tutashirikiana na wenzetu kuhakikisha barabara zetu za mtaa maeneo ya Kigamboni zote zinatiwa lami.